Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Kuna mwalimu ambaye ni Mkenya, yeye aliuliwa huko Tanzania wakati wa maandamano, na cha kushangaza ni kwamba familia imekuwa ikitafuta mwili lakini haipati. Kwa wale ambao wamefuatilia stori ya kwanza ya Tanzania ambayo nimefanya leo, nimekupa taarifa nikakwambia kwamba huko Tanzania Watanzania wenyewe wanalalamika na wanauliza serikali yao maswali au swali kwamba jamani, sasa sawa, watu walifariki, watu waliuawa, then simtupee na sisi twende tukawapumzishe kwa namna ambavyo sisi ndo tunataka. Lakini hawapati. Kuna sehemu unakuta hizi sehemu za kuhifadhi miili hizi mochari, unakuta watu walipelekwa nani kabisa wakaweka chini wakaandika kwamba wakaregister kwamba okay, kuna mwili fulani imekuja iko hivi na hivi na hivi, lakini sasa ubaya ni wakienda kutafuta tena hawapo. And kulikuwa na hizo stories kwamba miili zilikuwa zinapelekwa sehemu ambapo hapajulikani. Umenipata mtazamaji wangu? So Tanzania bado mambo ni mengi sana, hata after mauaji inakuwa ni shida kwa sababu kupata mwili inakuwa ni ngumu, and I think they are doing this kwa ajili ya kuficha zile details au number. Unajua serikali hiyo pia imeshtuka, this is the first time wanaona vitu kama hivyo, wao walifikiria kutishia na nini, zima internet nini, vitu kama hivyo haitajulikana, lakini at the end of the day ikakuja kujulikana kumbe kulikuwa na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinafanyika. Kwa I think wanafanya hivyo kwa ajili ya kuzuia watu wasijue walikuwa wangapi, walikuwa wamepigwa kiasi gani au kivipi na mambo kama hayo. I don't know kwa nini wanafanya hivyo, lakini hii sidhani kama Mama Samia atahepa. So serikali ya Kenya pia imezungumzia swala hili hapa, and the death of Kenyan teacher John Ogutu in the recent Tanzanian protests has left families and the nation searching for answers. Question now still about the circumstances of his passing and the location of his body. How can a community find closure when a loved one dies under such uncertain conditions? Kenyan leaders, including Musalia Mudavadi, have spoken publicly to shed light on the tragedy. They emphasized the need for a thorough investigation and for the safe return of Ogutu's body to his family. The situation has intensified diplomatic attention as Kenyan authorities work to ensure that citizens abroad are protected during unrest. Mudavadi highlighted the pain this incident has caused not only for all to Ogutu's family, but also to the wider Kenyan community. Social media has been filled with messages of support and concern, reflecting the shared grief and anxiety over the teacher's fate. The government's response underscores its commitment to protecting Kenyans living abroad and holding accountable those responsible for harm. And this tragic episode raises broader question about safety, international relations, and the vulnerability of our citizens in foreign protests. As authorities coordinate with Tanzanian counterparts, there is a collective hope that Ogutu's remains will soon be returned and that justice will follow. The situation also reminds us how quickly ordinary lives, not lives but lives, sorry, can be upended and how communities rely on governments to act decisively in moments of crisis. So mimi kitu kimoja ambacho naelewa hapa ni kwamba itakuwa vigumu sana. I think Wakenya wengi na nina uhakika walifariki, sio mmoja sio wawili, but nina uhakika wengi walifariki, lakini hapo kwa kupewa mwili nadhani hapo watasumbuana sana, kwa sababu sasa ikijulikana eti idadi ya watu ambao walikufa kutoka Tanzania, unajua wewe unadhani itakuwaje hapo? Yeah, itakuwa ni issue kubwa sana mtazamaji wangu. So acha subiri tuone itakuwaje, na kabla sijamalizia, bado tunaendelea na zoezi hili hapa la kupambania watoto walemavu na watoto yatima. And mwezi huu hapa familia ya Double Updates tunawashika mikono watoto walemavu hawa kutoka Kawangware. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajaiona video hii, ndugu zanguni, naomba muione alafu ndo tumalizie. Okay, sawa. So nimetembelea Lilian na kama kawaida yake anaendelea kufanya kazi nzuri. Niko na watoto wetu hapa and this is not the first time nakuja hapa, nimekuwa nikikuja and this time round ni msimu wa Christmas and watoto wetu hawa hatuwezi tukawasahau.
Mimi aliponipigia nikasema wacha nikuje nisikie ana nini ya kutuambia kama Team Double Updates, ndio? So I think Lilian, tuambie mmekuaje, but again ni wapi at least hii msimu wa Christmas December tunaweza shikilia kama Team Double Updates, then mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Yes.
So welcome, ongelesha hawa watu.
Thank you. Now, thank you so much, Brian.
Yes.
And thank you to the entire team of Team Double Updates.
Yep.
We are here with Brian. Brian amekuwa the uncle of these children, and now amekuwa my brother. Now, a brother of someone is the uncle to the children.
Yes.
So that's exactly what goes on here. And thank you so much as you have been on our side throughout the year. Since we started together, you have been on our side.
Asante.
I got a shoulder to lean on. And this time round, I called him specifically to come today.
Yes.
And I salute you, Brian, because you heard my cry.
Asante. Asante.
And I'm here with these babies. They are smiling, ever smiling. And especially when they see Brian, they know their uncle is here. Now, this time round, we are approaching the festivity season.
Yes.
And during this period, even back in our homes, we always prepare ourselves what we are going to do to our families.
Yes.
Now, this is a family of joyful hearts, and these children don't know any other person.
Yeah.
They know us. This is their home.
Yes.
So what are we going to do to them?
Yes.
What are we going to make them smile? Because you need to give them to make them smile like any other child in the society.
Yes. Yes.
No child is left behind.
Yeah.
Every child needs to smile, needs to be happy, and feel that she is being embraced and appreciated being a child. And especially to these ages, you see the way they are smiling, they are looking at us, they just feel good.
Yeah. Yeah.
And we also feel good. So this time round, I want to request you people, the whole double team, please, I'm here for you. I'm here for these children, and you are here for us. So we need to make them feel that they are appreciated to be babies and to be the angels as they are.
Yes.
We always say that no one chooses to be born, where to be born. Even me and you, we just got, we are born in a certain family.
Yes.
So these children, they are where they are because God wants to glorify himself. Not because of me, not because of you, not because the mother did not do this.
Yes.
This is because God wanted to glorify himself through them.
Yes.
That's why they are so, you see, they are handsome, they are so beautiful. But in one way or the other, they are just the way they are.
Yep.
And we feel good because us who are able to walk, who are able to speak, who are able to do so many things, we are there chosen to serve them.
Yes.
So now, my Brian, this team, we just want to request them.
Yes. Okay.
We need the food for Christmas. We need the food to keep them here for a longer period. Because when we send them back home, because now we are going, because it is Christmas, we are going to make a big harm to them.
Yes.
When you look at them, they are all stable, looking good, because they are being taken care of in terms of nutrition and in terms of therapy.
Yes. Yes.
So when we send them home for us to relax and for them to be with their community people, we are going to make more harm. Number one, they will lack the nutrition that they need. And by the end of it, they will come back here in January, having regressed and having been attacked by the deficiency diseases because they are always at a risk.
Yes.
Reason they always eat special meals. Their special diet meal, if it's not well taken care of, you see that the whole work we have done for the whole year, it has been finished because of 1 month.
Yes.
So this time we are pleading to you people, please, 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 bring us food for these children so that we can keep them here without straining, and for them to feel that it is still the Christmas time, it is still the festivity time.
Yeah. Yeah. Yep.
They enjoy just the way they can enjoy back at home. So for us, I know with Brian on the ground and us here at the center, I know you will hear our cry, you will continue supporting us.
Yes. Yeah.
I keep saying this since Brian visited here the first time, we have seen a big change.
Yes.
I never had someone to cry on, but this time on, when things are not okay, I always call Brian, comes on to rescue. So it is my prayer that we will make this child feel more comfortable at the institution. Thank you so much.
Okay.
And I wish you well. I wish you all good luck in your working places so that you can continue serving the humanity. As serving the humanity is serving God.
Okay, sawa. Asante sana Lilian, and a very big shout out to kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii. Sio rahisi, watu wanajitolea, watu wanajinyima.
And I'm very sure hawa watoto wetu tukikuwa nao karibu ndo at least wanaweza pia wakaimprove na wakaishi maisha mazuri tu kama sisi huko nje, though hawawezi wakakuwa kama sisi, lakini hatuwezi tukawaachilia, si ndio, Lili?
Yeah, sure. Very true. Very true. Very true.
Yeah, so tutafanya hivyo. I think tutarudi hapa after 7 days, namna ambavyo waga tunafanya, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri na hata wao watakuwa na Christmas nzuri. Yeah, asanteni.
Very true. Very true. Thank you so much, guys. We love you.
Bye bye. Asanteni sana wote ambao tumeshirikiana mpaka dakika hizi hapa. Kwa wale ambao wamejinyima wakatoa ambacho wangeweza kutoa, asanteni sana. Kwa wale ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine na wanatamani kutoa, kuna kutoa mara mbili. Kuna wale ambao huwa wanapenda wao wenyewe waende wanunue, kwa mfano mafuta ya kupika, sabuni, sukari, diapers na hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo vinatakikana. Na pia kwa wale ambao wako mbali and they can do that na watume, there is no problem. Mimi utaniambia nachukua wapi, nitatumana, au mimi personal nitakuja kuchukua, then tutaweka pamoja tupeleke. But again, kwa wale ambao wako ndani, wako, I mean, mbali, wako ndani ya nchi au nje ya nchi na wako mbali kidogo, inakuwa vigumu wao kwenda kununua, kutuma na vitu kama hivyo. You can just send way ambacho unaweza ukatuma kupitia hizo details, then personally I'll go buy, then next week wakati tumeshamaliza hapa, tumeweka sehemu moja, tutapeleka tu, then kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Na asanteni wote ambao bado tunaendelea kushirikiana. So tukimaliza hii story ya mwalimu na kinachoendelea Tanzania, Mama Samia bado ataendelea kuwa kwa shida nyingi sana, and imekuwa funzo, na nilisema hata kwenye video ya kwanza, imekuwa funzo sana kwa ndugu zetu wa Tanzania, lakini hata huku unajua Kenya ndo tulianza hizi story, oh, maafisa wa polisi nini, serikali kutishia wananchi na mambo kama haya, lakini baadaye waliona madhara ilikuwa kubwa sana, and kwa kipindi fulani hakukuwa kunakalika, hata viongozi wenyewe hawakuwa wanatembea yani na freedom ambayo inatakikana. Ilikuwa wasi, ilikuwa ni noma sana mtazamaji wangu. So wacha tusubiri tuone kama wao wanachokipanga kama serikali ya Kenya au kuleta mwili, sio kuleta miili itawezekana. But kwangu mimi nadhani hiyo ni evidence ambayo ilikuwa imepotezwa, and wacha tusubiri. Ikipotea inaweza ikapotea na hata isijulikane walipelekwa wapi. But mambo ni kama hayo mtazamaji wangu. So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu kabisa subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Make sure una like the video. Kwa wale wa kushare pia, that's another way ya kunisupport mimi, there is no problem. Wakati una share, bas unawatengenezea watu wengine nafasi nzuri ya kupata taarifa nyingi, tena kwa lugha nyepesi kabisa, lugha ya Swahili, then everything is gonna be all right. Bye bye.